Ase, mimi cha kwanza kabisa nataka nianze nacho. Mimi naitwa Baraka, sawa, katibu wa Yanga tawi la Makumbusho. Sio, umeelewa? Mimi nipo hapa kwa ajili ya kuwapa pole wana Yanga wenzangu kwa kilichotukuta, sawa? Kilichotokea ni mchezo, sawa? Mchezo kuna kufungwa, kushinda na draw. Na uzuri hii ni hatua ya awali. Ndio kwanza mwaka jana tulifungwa mechi ya kwanza, sio, umeelewa? Lakini tukavuzu, sio, umeelewa? Kwa hiyo kufungwa mechi ya nyumbani sio issue. Issue ni kwamba turudi tuiangalie timu yetu. Yanga yetu, Yanga yenye uongozi mzuri, Yanga yenye wachezaji wazuri, haipaswi kucheza hivi inavyocheza. Sio, umeelewa? Wachezaji wako down sana. Wachezaji wako down, work rate ya watu inakuwa ndogo sana. Kwa nini tujiulize? Mechi na Tabora tulivyocheza na mechi hii tunavyocheza tunafanana kabisa. Kama Tabora katupiga tatu, huyu kwa nini asitufunge? Work rate kabisa wachezaji unaona ndogo. Sio, umeelewa? Yaani mchezaji aliyejitoa Yanga ambaye leo kacheza to the fullest, unamwona ni Mudathiri haya, labda na Pacome baadaye. Sio, umeelewa? Lakini asilimia kubwa wachezaji wako down. Sawa? Mimi nataka niseme kitu kimoja. Gamondi alichotutengenezea kwenye timu yetu, Gamondi alichotufanyia kwenye timu yetu, huko anapoenda Mungu atamlani. Gamondi alitoa Yanga Avic Town, akaileta uraiani, akaruhusu wachezaji watoke nyumbani, sio, umeelewa? Akawapa uhuru wa kutosha. Mwisho wa siku haya ndo matatizo yake. Fitness ikapotea kwa wachezaji, wachezaji wakawa chini, work rate uwanjani ikawa chini. Sijui unanielewa? Gamondi ametuharibia timu yetu sana. Ila mimi nataka niseme moja, wana Yanga sio muda wa kumlaumu kocha wala kulaumu uongozi. Sio, umeelewa? Kocha ndio kwanza mechi yake ya kwanza hii. Sio, umeelewa? Sio pa kumlaumu, ila uongozi inabidi sasa udili na hawa wachezaji warudi Avic Town wote, hakuna mtu kutokea nyumbani, na wote kama tunawalipa pesa inabidi waipambanie timu. Sio, umeelewa? Inabidi wapambane. Yaani kinachotokea hapo ni kwamba upambanaji uko chini. Basi hakuna kitu kingine. Upambanaji upo chini. Yanga wanacheza very down, na si mpira wetu ni wa kasi. Mpira wetu tunatumia energy kubwa, lakini uioni energy ya Yanga leo. Si umeelewa? Na kingine, ndugu zetu mandunduka huko. Sawa, nyinyi makolo, kama mnatuchezea hebu tuachieni. Tuachieni kama kuna mnalolifanya kwetu. Wachezaji wetu mnawamaliza. Sawa, au sijui wanatuma wadada, sijui wanatuma kina nani. Tunaomba muwaachie wachezaji wetu. Panapoelekea tutakuja kukatana mapanga na kwambia, kwa sababu mnatuchezea wazi wazi. Si umeelewa? Hii timu mnaihujumu wazi wazi. Sawa, engineer, likomalia hili jambo. Yanga usipoangalia itakuwa this is a fall of Yanga. Usipoangalia lazima tupambane, lazima tuungane. Huu muda sio wa kugawana, sio muda wa kutawanyika, ni muda wa kuungana. Wachezaji waungane, wachezaji wajitoe kwa timu. Fitness imekuwa ndogo sana. Sawa, sio umeelewa? Kwa hiyo rai yetu sisi washabiki, wachezaji warudi makambini. Hakuna mtu kutokea nyumbani, na wale watu wakute kwenye viwanja huko maklabu. Na Gamondi alichokifanya, mama yangu nakwambia nitakapokutana naye Gamondi naua.
Gamondi kafanyaje bro?
Gamondi katuzingua. Gamondi katuzingua.
Gamondi hayupo, kashaondoka.
Ngoja nikwambie, sisi tunazo za ndani. Gamondi alikuwa anatumika na upande wa pili kuizofisha Yanga. Sisi tunazo. Si umeelewa? Na engineer akafanya sahihi sana kumfukuza. Na haya matokeo yake ndo haya aliyosababisha Gamondi. Si umeelewa? Haya ndo matokeo yake, kampa kazi ngumu kocha watu mgeni huyu. Wachezaji tayari wamejichokea, wachezaji hawana fitness. Si unaelewa? Kwa hiyo sisi engineer kumfukuza Gamondi hajakosea. Gamondi alikuwa tayari, alikuwa upande wa pili, alikuwa anapokea hela mara mbili anayopewa Yanga.
Lakini alikuwa anawafunga hao unaosema wanamlipa, amewafunga mara 4 mfululizo.
Amewafunga mara 4 sawa, sijui umeelewa. Inawezekana akawafunga kwa sababu ya wachezaji wakawa wameamua kujitoa. Lakini kuna mechi ziangalie mwenendo wa game. Wewe mechi ya Tabora ile. Wakumwacha Mkude nje? Wakumwacha yule nani yule dogo aitwa nani yule Nkane acheze kati ya kila kibwana hapo hapo. Si umeelewa? Yaani sababu mtu mmoja tu kuumia ndio ivuruge timu nzima. Gamondi katuharibia timu yetu, ila tuna uwezo wa kujipanga na kurudi na tukasimama. Yanga ni timu kubwa, kupoteza mechi ya kwanza sio kutoka kwenye mashindano. Sisi tutasimama imara.
Lakini brother, Yanga ni timu Al Hilali ni kama ndo timu ambayo at least kwenye kundi lenu ukiliangalia ndo timu ambayo at least ilibidi mfe nayo hapa nyumbani. Ukiangalia MC Alger ni wakubwa zaidi, TP Mazembe wana historia nzuri zaidi.
Sawa. Naomba mimi nakusikiliza, nataka nikujibu. Yanga tunaga mkubwa, sawa. Kundi lile tulikuwa na kina Mamelodi kama mnakumbuka, si kina nani wale. Mkaongea mengi sana, lakini mwisho wa siku mkiona Yanga ilipofika. Yanga yenyewe ni kubwa vile vile blaza. Kuzidi hao unaona SM Alger, sijui kina wao wenyewe wanatuhofia sisi. Si umeelewa? Ni sisi tu kusimama thabiti na kuamua sasa turudi kupambana. Sisi wadogo sana. Tunaiona kwa Yanga ni kawaida. Mechi msimu uliopita tulifungwa mechi ya kwanza, ni kitu cha kawaida na Belouizdad. Sasa kwa nini tushindwe kufuzu? Yaani hiki sio kinachotufanya sisi kuzuia sisi tufuzu. Yaani ngoja nikwambie, Yanga nafasi bado ipo, uwezo wa kufuzu sisi tunao na tutafuzu. Kwa sababu gani? Ni mapema. Ni mapema.
Mimi nakwambia ni mapema sana kwa Yanga. Lakini vya msingi wazingatie kupandisha weakness, yani fitness ya wachezaji. Basi.
Bwana, pole sana kwa matokeo brother.
Asante brother.